Godauni la kuhifadhia magodoro lililopo kata ya Mkolani wilaya ya Nyamagana mkoani Mwanza limeteketea kwa moto huku kukiwa hakuna majeruhi wala vifo vilivyoripotiwa. Akizungumza katika eneo la tukio, mrakibu msaidizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mwanza, Deusdedith Thiruta, amewataka wananchi kutoa taarifa kwa wakati pindi moto unapotokea ili kurahisisha juhudi za uokoaji. Amesema jengo lote pamoja na malighafi zimeteketea huku chanzo cha moto kikiwa bado hakijafahamika. Hizi ni ripoti za Ayo TV na Millard Ayo kutokea mkoani Mwanza.
Naitwa Joram Simeon, mkazi wa hapa hapa Mkolani. Chanzo cha moto hakijajulikana, ila tumeshtukia moto tunaanza kuwaka kwa nguvu sana na upepo mkali. Mimi nimepata hasara kubwa kwa sababu vitendea kazi vyote vimeungua na banda limeungua, limeisha, kila kitu kimeisha. Rai yangu kwa serikali, ningeomba kwamba itusaidie kwa sababu sisi ni wafanyabiashara wadogo wadogo, mitaji na maana kwamba itakuwa haipo tena. Banda limeungua, meza zingine maviti yameungua, vitu vingi tu vimeungua vingi. Nilikuwa na biashara ya mgahawa.
Nimeuona moto umewaka, nikakimbia kuja huku chini. Ndio nikakuta wananchi hana uzima.
Siku ya leo majira ya saa 7 tumepata wito wa tukio la moto ambao ulikuwa ni moto uliohusisha eneo ambalo linatumika kwa ajili ya kutunza magodoro. Kwa hiyo tumefika eneo la tukio, tumekuta moto ukiendelea kuwaka eneo hili, lakini tumeudhibiti moto huu usiweze kuleta madhara kwa wananchi walioko eneo hili. Ndugu waandishi wa habari, mnaweza mkaona eneo hili jinsi lilivyo, nyumba ni nyingi afu zimekaa kwa mtindo wa kushikana sana. Kwa hiyo uwepo wetu wa kufika kwa haraka eneo hili umesaidia kuokoa mali zingine za wananchi, lakini pia katika tukio hili hakuweza kuwepo na hasara kubwa kwa maana ya vifo wala majeruhi. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba sisi kama zimamoto tumekamilisha zoezi la uzimaji moto eneo hili, na kwa sasa tunaanza rasmi zoezi zima la uchunguzi ili tuweze kujua moto huu umesababishwa na nini. Kwa hiyo chanzo halisi cha moto huu bado hatujabaini, ndio tumeanzisha uchunguzi. Tutakuwa eneo hili na wenzetu idara mbalimbali ambazo tunashirikiana nazo, vyombo vya usalama. Kwa hiyo baada ya kubaini chanzo cha tukio hili, tutaujulisha umma ni nini kimepelekea moto huu kutokea. Kwa eneo hili, ndugu waandishi wa habari, eneo hili store hii ilikuwa ikitunza magodoro, na kama mnavyoelewa magodoro ni highly flammable, ni chakula cha moto, yanawaka kwa haraka sana, na ndio maana umeona moto ulikuwa mkubwa na wananchi wakawa na taharuki, lakini kutokana na material yanayotengeneza magodoro haya. Kwa hiyo ndio maana umeona moto huu umekuwa ni mkubwa, lakini tumeudhibiti na madhara hayajaweza kutokea. Tunajua sisi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, pindi tunapopata wito wa kuja kwenye maeneo ya tukio kama haya, tayari maeneo haya yana wananchi, na hii ndio inayotuonyesha impact ya elimu tunayopeleka kwa wananchi. Sababu sisi zimamoto tunatoa elimu kwa wananchi, ni kwa namna gani wanaweza wakaanza kupambana na moto katika hatua za awali, wakati huo wanawasiliana na sisi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kufika eneo la tukio. Kwa hiyo wametimiza wajibu wao, na sisi tumekuja tumetimiza wajibu wetu, na hamjaona madhara makubwa ambayo yamepelekea kama vifo au majeruhi au moto kuweza kusambaa kwenye maeneo mengine ya makazi ya wananchi. Athari ziko wazi. Athari ziko wazi. Jengo zima hili limeteketea, pia kuna malighafi zilikuwa ndani ambazo ni mali zimeteketea. Kitaalamu ni inaruhusiwa mtu kuwa na kitu kama hicho, lakini inabidi azingatie compliance zote za zimamoto na uokoaji. Ni lazima awe amekaguliwa na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na awe na cheti cha zimamoto na uokoaji, na zile taratibu zote za kinga na tahadhari dhidi ya majanga ya moto anakuwa amezichukua, kwa maana kwamba kuwepo na vifaa vya kuzimia moto eneo lile, watumishi walioko eneo lile pia wapatiwe elimu ya kinga na tahadhari ya moto, na vyote hivi vinatolewa na sisi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Kwa hiyo kwa kuwa uchunguzi tumeanzisha, hayo yote tutayabaini na tutakuja kuwaeleza ni nini tulichobaini. Si dhambi au si kosa tukio kutokea eneo moja mara mbili, inategemea ni kitu gani kimepelekea moto ule kutokea. Ndio maana nimezidi kusisitiza kwamba sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tupo eneo la tukio, tukishirikiana na wenzetu wa vyombo vingine vya usalama, tutaendelea na uchunguzi.
Na baada ya uchunguzi tutatoa taarifa yetu. Mimi natoa rai kwa wananchi, ni vyema wakawa wanatupa taarifa kwa wakati. Kama tukio hili wametupa taarifa kwa wakati na tumefika kwa wakati. Lakini tahadhari pia nitoe kwa wananchi, wanapoona moto umezidi kuwa mkubwa sana, umeshatoka kwenye hatua ya awali, basi ni vyema wakawa na uvumilivu kidogo na wakaacha sisi wataalamu tukafika ili tuweze kupambana. Sasa moto ukiwa mkubwa, kwa kutumia vifaa vile vidogo kama portable fire extinguisher huwezi ku contain vizuri.